Karibu sana, na watu tuko tumekaa tunakusikiliza. Karibu sana.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalam ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Amma ba'd. Nitapenda niutumie mukaddima wa Sheikh Jaafari. Abtadi'u al-imla'a bismi dhati al-aliyya mustadiran faydha al-barakati ala ma analahu wa awla, wa ufanni bihamdin mawariduhu sa'ighatun haniya mumtatiyan min ash-shukri al-jamil mataya, wa usalli wa usallimu ala an-nur al-mawsufi بالتقدم والأولية المنتقل في الغرر الكريمة والجبة، وأستمنح الله تعالى رضوانا يخص العترة الطاهرة النبوية ويعم الصحابة والأتباع ومن والاه، وأستجديه هداية لسلوك سبل الواضحة الجلية وحفظا من الغواية في خطة الخطأ وخطوة.
صلوا على محمد.
وأنشر من قصة المولد النبوي برودا حسانا عبقريا ناظما من النسب الشريف عقدا تحلى المسامع بحله، وأستعين بحول الله تعالى وقوته القوية، فإنه لا حول ولا قوة إلا بالله.
الله عطر.
أطر اللهم قبره الكريم بعرف شذي من صلاة وتسليم. اللهم صل وسلم وبارك عليه. Nimesema nitapenda nianzie mukaddima wa Sheikh Jaafari kwa sababu hiyo mizunguko itakavyokwenda huenda naweza nikamgusa kidogo shekhe huyo, na pia naweza nikamgusa na mtume kidogo, na pia naweza nikawagusa na mabwana wengine watukufu, na pia naweza nikaigusa twarika. Kuna kitu kiitwa twarika, pia nitaigusa twarika kuizungumzia, na pia nitazungumza na ibada za kitwarika insha Allahu taala, na mabwana watukufu wa kitwarika insha Allahu taala. Pia insha Allah nakusudia kuzungumza misikiti yenye kufungamana na ibada za kitwarika na majumba ya kitwarika. Jumba yamekwenda mpaka majabalini kwenye watu kama wale wa sahabi al-kahfi al-kirami. Haya yote ni majumba ya ibada za kitwarika, pia nitagusa huko insha Allahu taala. Kwa hiyo nimetaka kuutanguliza huu mukaddima wa Sheikh Jaafari, nimeupenda manake kwamba niutangulize huu. Basi kabla sijaingia hapo katikati, lakini na watafsiria hii dua aliyoiomba tu kwanza, alafu niingie mambo mengine. Sheikh Jaafari anasema, nakumbuka kitabu hiki cha nani hivi na kitabu hiki cha Barazanji ametusomesha Sheikh Suleiman bin Mbwana chote hiki, akatutafsiria hii dua akasema, athir llahumma qabrahu alkarim, akatuambia kwamba inukitesho, inukitesho Allahumma, ewe Mwenyezi Mungu, qabrahu alkarim, kabri ya huyu mtume iliyotukufu. Manake maana yake itie manukato inuke zaidi, itie manukato inuke zaidi. Mashallah, kwa wanaokwenda kule kumzuru mtume kwenye kaburi yake, kama atachukua mtandio au kilemba au kashida aining'inishe tu pale penye eneo lile, basi itachukua mafuta mazuri, itachukua mafuta mazuri. Ndio maana Sheikh Jafari asema atirillahumma, Inukitesho ewe Mwenyezi Mungu, manake itie manukato inuke zaidi. Kabrahu alkarim, kabri ya mtume iliyotukufu, biarfi shadhi, kwa harfu ya udi mkali sana, min salati wa taslimi, nayo ni rehma na amani. Nimependa tu kupitia mukadima huu katika maudhui nitakazokwenda nayo. Maudhui nitakayokwenda nayo kama nilivyoeleza, nitakwenda na ufalme wa Qur'ani aliyopewa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini nitaanza kwenye kuizungumza nuru. Ndugu zanguni, qala Allahu ta'ala, Mwenyezi Mungu asema, Allah nuru samawati wal ardi mathalu nurihi kamishkatin fiha misbah almisbahu fi zujaja الزجاجة كأنها كوكب دري يوقد من شجرة مباركة زيتونة لا شرقية ولا غربية يكاد زيتها يضيء ولو لم تمسسه نار نور على نور يهدي الله لنوره من يشاء ويضرب الله الأمثال للناس والله بكل شيء عليم. في بيوت أذن الله أن ترفع ويذكر فيها اسمه يسبح له فيها بالغدو والآصال رجال لا تلهيهم تجارة ولا بيع عن ذكر الله وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة يخافون يوما تتقلب فيه القلوب والأبصار ليجزيهم الله أحسن ما عملوا ويزيدهم من فضله والله يرزق من يشاء بغير حساب. أو كظلمات في بحر اللجي يغشاه موج من فوقه موج سحاب ظلمات بعضها فوق بعض إذا أخرج يده لم يكد يراها ومن لم يجعل الله له نور فما له من نور.
La ilaha illallah Muhammad Rasulullah.
قال الله تعالى: لا تقم فيه أبدا لمسجد أسس على التقوى من أول يوم أحق أن تقوم فيه، فيه رجال يحبون أن يتطهروا والله يحب المتطهرين. وقال الله تعالى: وأن لو استقاموا على الطريقة لأسقيناهم ماء غدقا. صدق الله ورسوله. أما بعد، nimesema ndugu zanguni, nitaanza kuizungumza nur katika huo huo mzunguko wa ufalme wa Qur'an aliyopewa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na sisi pia tumepewa ufalme huo huo wa Qur'ani, tuisimamie Qur'ani, tuijenge Qur'ani. Basi katika ufalme huo nitaianza kuizungumza nuru. Ndugu zangu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamtengeneza mwanadamu. Mwanadamu bado yumo katika masnuatillahi, matengenezo ya Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mimi katika kuangalia, Mungu ameumba viumbe wote, malaika, maruhani, majini na wengine na wengine, kama kwamba hawa amewaumba amewaachia basi wamekwisha. Lakini ama huyu mwanadamu, kiumbe ambaye anaitwa mwanadamu, huyu Mungu bado kasasa mwachia naye, kwa sababu nilitafuta katika Qur'ani nikapata ile sura moja iko katika Suratul Qiyama, yasema Mwenyezi Mungu asema, ayahsabu linsanu an yutraka suda, Hivi anadhani mwanadamu kuachwa bure? Mwanadamu hawezi kuachwa bure. Manake mwanadamu yumo ndani ya masnuati llahi, ndani ya matengenezo ya Mungu. Mungu kiumbe huyu hajamuacha mpaka amwingize Firdaus, ndio basi sasa ndio amwacha pale. Kwa maana hiyo, ndugu zanguni, kuna kitu kinaitwa nuru. Nuru ni ashrafil mawjudati, ni kitu kilichotukuka sana kabisa. Kitu kama hicho kwanza, ikiwa mwanadamu atakikosa kitu hicho, min alkhasirin, amekula hasara moja kwa moja. Hakifai kukikosa, ni lazima nuru ikuvae ndani ya mwili. Hakifai, manake ni kitu ashraf, kimetukuka sana kuliko dunia wa mafiha na vilivyomo ndani yake. Sasa Mungu anapotaka kumtengeneza kiumbe wake mwanadamu, anamtengeneza kwa twarika hizi. Kuna twarika, nitaizungumza hiyo twarika namna ilivyo. Halafu anamtengeneza kwa ibada hizi za kitwarika, na ibada zote za kitwarika zitaanzia majumba ya kitwarika, zitaanzia misikitini kwanza. Majumba ya kitwarika, misikitini, mazawia, majabali, lakini itaanzia kwenye majumba, kwenye misikiti. Kwa hiyo mwanadamu Mungu anapomtengeneza, basi anamtengeneza kwa ibada. Ibada ya kwanza ni swala, ndiyo ibada ya kwanza ambayo Mungu atataka kumtengeneza mwanadamu. Ndiyo ibada ya kwanza hiyo swala. Katika ibada zilizozungumzwa, zilizozungukwa na ibada za kitwarika, basi ibada ya kwanza ni swala. Sasa anapofanya ile swala na kuswali vizuri, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa vitabu vya wanawazuoni wetu wa Salafia na Khalafia, vile akitawaza au akioga majanaba, akiosha majajisi, basi huwa kuna uchafu Mwenyezi Mungu anautoa. Maneno haya nimeyapata kwenye vitabu vya Salafia na Khalafia. Ule uchafu unatoka kwenye anamil, kwenye ncha za vidole, kwa wale watu ambao wanaitwa mawalia, watu ahla albasair, watu wenye macho ya kuona ndani, manake mawali wanauona uchafu ule unatoka. Lakini kwa sisi ambao hatujafika daraja hiyo kuona macho ya ndani, tuna macho ya nje, ya ndani hatuna, tutosheke tu na aya hizi na maneno yetu wanazuoni wetu wa Salafia na Khalafia kwamba kuna uchafu watolewa. Sasa uchafu huo unapotolewa, Mungu anahakikisha kwamba huyo mmemtoa uchafu wote, hana uchafu huyo, basi anaichukua nuru sasa, anaitumbukiza ndani ya mwili huo.
La ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah.
Na nuru ya kwanza inaanza kutumbukizwa mtu kwenye swala. Kwenye swala ndio nuru ya kwanza itakavyotumbukizwa mtu katika swala. Na nuru hii itaathir, itaika alama katika bapa lake la uso. Simahum fi wujuhihim min athari sujud, alama yao utaikuta katika nyuso zao katika alama ya kusujudu.
Min athari sujud.
Kwa hiyo hiyo nuru ninaizungumza, kwanza, mahali pa kwanza itaingia kwenye swala. Mtu ataingizwa nuru, itazagaa nuru ile, itakuwa ni anwara, nuru nyingi imezagaa na mikono aliyokuwa akatawaza, na miguu aliyokatawaza, na bapa la uso ile, na mwili aliyokuwa akioga majanaba, nao utakuwa nuru, atazagaa anwara, nuru nyingi zitazagaa na mwili wake. Na hapo hapo utampa nguvu mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuweza kuwatambua umati wake.
Sallallahu alaihi wasallam. Naam, naam, naam.
Maana mtume aliulizwa, wewe umechukua ahadi ya kwamba utaunusuru umati wako, utauombea na utanusuru, umechukua ahadi ya shafaat al-kubra, shafaa kubwa.
Sallallahu.
Maana Mungu alimwambia mtume, na amechukua ahadi kweli. Maana alimwambia mtume wa Mungu, amwambia mtume wake, wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda, atakwenda kupa wewe Mola wako taridhia. Mtume alisema la ardhi la ardhi la ardhi madama wahida min ummati fi nar.
La ilaha illa Allah
Siwezi kuridhia, siwezi kuridhia, siwezi kuridhia mmoja mmoja katika umati wangu yumo motoni, mimi siwezi kuridhia.
Allahu akbar.
Sasa Mtume akaulizwa, akaambiwa, kwani wewe Mtume, kaifa taarifu ummataka yauma alqiyama, hao umati wako utawajuaje siku ya Kiyama? Alama yao ni ipi ambayo itakufahamisha wewe kama hawa ndio umati wangu, ndio umati wa Muhammad huu?
Sallallahu alaihi wasallam.
Mtume akatoa alama akasema, watakuwa ni ghurran muhajjalina min athari alwudu,
Min athari al-wudu.
Allah Allah Allah.
Allahu
manake yale mabapa yao ya uso yatakuwa yanatoa nuru, mikono inatoa nuru, miguu inatoa nuru, kichwa mahali mote mlimopita maji mule mwatoa nuru. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam atawatambua kwa alama hiyo, watu wana nuru. Basi hata kama hiyo aya ikija, wamtazu lyauma ayuha almujrimun, lakini Mtume atakuwa amekwisha watambua siku nyingi umatiwe, kwa sababu wana nuru ya swala, wana nuru ya kutawaza udhu na kuoga majanaba viungo vile, wana nuru katika mabapa yao ya uso, fima hum fi wujuhihim min athari sujud. Basi Mtume wakati wa kutaka kuwaombea umati wake atawapambanua wale wenye nuru. Wewe kaa kando, wewe kaa kando, wewe kaa kando, wewe kaa kando. Hawajua maanake wana nuru. Waliobaki hawana nuru, nyuso nyeusi, hawana nuru. Mungu asema kaannama ughshiyat wujuhuhum qit'an min al-layli mudhlima inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Fakaannama ughshiyat wujuhuhum qit'an min al-layli mudhlima, asema Mwenyezi Mungu kama kwamba zimevishwa nyuso zao qit'an min al-layli, kipande cha usiku, mudhlima, wenye giza, nyuso nyeusi. Sasa hapo utawaona hao. Mtume asema hawa sio umati wangu, umati wangu ni hawa walio na nuru, hawa ndio umati wangu, hawa sio umati wangu. Kumbe ni umati wao wake, ni umati wake, lakini hawakuzivaa ibada hizi za kitwarika, hawakuswali, hawakwenda na ibada za kitwarika wakapata nuru. Hili ndio tatizo limetokea. Sasa mtu atafikia mahali ana nuru ile ya tauhidi tu basi, yalmau fi qalbihi, na metameta kwenye moyo wake. Wanaudhu billahi min dhalika, nuru ambayo imebaki hiyo tu, atakuja adhibiwa na Mungu achomwe, lakini hiyo ndio itakokuja mtoa hiyo nuru hiyo ya tauhid. Lakini hawa walio na nuru zimezagaa, wameswali, wamevaa ibada za kisawasawa, hawa moja kwa moja peponi, hawaingii motoni. Huyo aliye na nuru ya tauhidi ambaye hakufanya ibada, pana hatari ya kuingia motoni, lakini itakuja mtoa ile nuru ya tauhidi iliyomo katika kalbi, moyo wake, ambayo yalmau inametameta mule katika kalbi, moyo wake. Kwa hiyo ndugu zanguni, katika kwenda na huo ufalme wa Qur'ani wa Mtume Muhammad ambao na sisi pia tumepewa ufalme huo, nimesema naanza kuizungumza hiyo nuru kwanza. Allahu nuru samawati wal ardi, Mungu asema Mungu ni mwenye kuzitia nuru mbingu saba na ardhi saba, amezitia nuru. Sasa nuru ni kitu muhimu kwa mwanadamu. Ikiwa Mungu mwenyewe mbingu kazitia nuru na ardhi, nuru ni kitu muhimu kwa. Lakini Mungu alisema yahdillahu linurihi man yasha, atamuongoza Mwenyezi Mungu kwa nuru yake yule atakayemtaka. Maanake ni yule atakayetaka kufuata ibada hizi za twarika kuanzia kwenye swala, halafu na ibada nyingine zote za kitwarika. Mungu akamtoa uchafu wake katika ibada za swala na nyingine, na akamvisha nuru hizi na akamuingiza Firdaus. Kwa hiyo Mungu yahdillah, atamuongoza Mungu man yasha, yule atakayemtaka katika waja wake. Aliyekuwa hataki kuyavaa haya na kuyafanya haya, basi atabaki tu na hiyo nuru ya tauhidi, lakini pana hatari ya kuingia motoni, alafu ndio atatolewa. Kwa hiyo ndugu zanguni, kama nilivyozungumza kwamba nitaizungumza hii nuru ambayo ndio ashraf, ni kitu kitukufu sana.
Ambacho kinaingia katika hizi ibada. Hizi ibada zote za kitwarika tunazozifanya ndio ibada zinazoingizwa nuru zote, lakini itaanza katika swala. Swala ndio pahali pa kwanza, na kila mtwarika, kila ambaye ni mtwarika lazima aanze kuswali kwanza, ndio ibada ya kwanza inapoanzia hapo kuswali. Na hapa penye swala, ndugu zanguni, tupaangalie kwa makini. Swala tuswalini, tumetulizana sana, tulizana ufanye ibada ya swala, pana uzito mkubwa hapa penye swala. Ndio maana katika mizunguko ya huo ufalme wa Qur'ani ya Mtume nimeitaka nuru, lakini nuru hii yatembea katika mzunguko wa ibada zote za kitwarika, lakini itaanzia katika swala, kuingizwa mtu nuru pale. Sasa hapa kwenye swala kwanza tupaangalieni kwa makini sana. Mtume asema atakaposwali mwanamume swala yake na akaitimiza sawasawa swala yake, basi analetewa picha ile ya swala yake inakuwa ni baidhau musfira, ni nyeupe yenye kutoa mwanga wa nuru.
Sallallahu
Kaiswali vizuri swala hiyo. Idha ahsana arrajulu salatahu, atakapoifanya vizuri mwanamume swala yake, akatimiza rukuu zake na sijida zake na suna zake, akaswali swala kama ya Abul Qasim alivyoswali Mtume sallallahu alaihi wasallam. Maanake tunatakiwa sisi ukiswali uswali swala kama ya Abul Qasim ya Mtume, sallu kama raaitumuni usalli, swalini kama ambavyo mnaniona mimi Mtume na swali.
waswali.
Wanazuoni wetu wa salafia na khalafia wakaongeza neno jingine katika huko huko kuswali, wakasema au swalini salata muwaddi, swala ya mtu mwenye kuaga. Uswali swala ya Abul Qasim au swali swala ya muwaddi, swala ya mtu mwenye kuaga. Mtu mwenye kuaga ni upi? Ni mtu ambaye kama aliyeambiwa, bwana wewe, swala yako hii ndio ya mwisho, baada ya swala hii ni rihla, ni safari ya kwenda akhera. Swala hiyo lazima ataiswali vizuri, kwamba kesho safiri ondoka. Kwa hiyo lazima iswali sasa, kila siku uswali swala namna hiyo, swala ya muwaddi, ima uswali swala ya Abul Qasim au uswali swala ya muwaddi. Ndiyo hiyo swala utakapoiswali vizuri. Kinyume cha hivyo utavuruga swala wewe, na hapa pana mtihani mkubwa kwenye swala hapa. Sasa ukiswali vizuri na ukatimiza rukuu zake na sijida zake, waletewa sura ya swala yako inakuwa baidhau musfira, ni nyeupe yenye mwanga wa nuru, yachukuliwa na malaika wa rehma, wanaipeleka kwa Mungu. Umeiswali vizuri swala hiyo. Wa idha asaa arrajulu salatahu, na atakapoifanya vibaya swala yake mtu akaiswali vibaya, asitimize rukuu zake wala sijida zake wala suna, aletewa sura swala yake, aletewa sura kwamba ni saudau mudhlima, ni nyeusi sana yenye kiza, swala nyeusi na ina kiza. Subhanallah. Mtume asema fatulafu kama yulafu thawbu lkhalaqu min addanas, inakunjwa kunjwa swala hiyo kama yulafu thawbu lkhalaqu min addanasi, kama vile inavyokunjwa kunjwa nguo kutokana na nongo, kando imekunjwa kunjwa ataka kwenda kufuliwa, yani yakunjwa kunjwa kama hivyo. Fayudhrabu biha wajhuhu, unapigwa kwa swala yake hiyo, uso wake unapigwa nayo ya uso, ambayo chukua mwenyewe swala yako.
Allahu akbar.
Kwa hiyo hapa mahali pa kuswali tusipafanyie mchezo, tusifanye mchezo. Visa ni vingi vya watu waliokuwa kaswali, vimo ndani ya Qur'an. Habari ni nyingi za watu wanaoswali. Qur'ani, ukichukua kisa cha Ali Imran ni habari ndefu. Ukichukua nyumba ya Nabii Ibrahimu ni habari ndefu. Mungu amefikia kusema katika swala hizi, sisi twaswali mchezo mchezo, vurugu vurugu, lakini Mungu asema tatajafa junubuhum anil malaji yad'una rabbahum khawfan wa tamaa wa mimma razaqnahum yunfiqun. Watu hao wanaswali.
Tatajafa junubuhum, zinaepukana mbavu zao, anil madhaji, na vitanda. Watu kawalali kwa kuswali tangu ibada za faradhi mpaka qiyami laili suna, wanaswali halafu wanasoma qiyami laili, swala za tahajudi, mwisho ni swala ya witri, mwisho wanaangukia kwenye swala ya subuhi. Kila siku watu ni hivyo, kawalali vitandani. Tatajafa junubuhum, zinaepukana mbavu zao, anil madhaji, na vitanda, hawalali. Yad'una rabbahum khawfan wa tamaa, wanamuomba Bwana wao kwa kumuogopa na kutumaini rehema zake. Wa mimma razaqnahum yunfiquna, na walivyopewa na Mungu wanavitoa. Sisi na watu hao tuko wapi ya Rabbil Alamin? Hebu tujiangalie swala zetu sisi na swala za watu hao, tuko wapi? Basi ni watu wengi, siwezi zungumza zote, nimezungumza tu mukhtasari, lakini ni nyingi sana. Kifupi hapa penye ibada za swala, hebu tutulizane. Manake Mungu akitaka mtengeneza mwanadamu, basi anamtengeneza kwa hizi ibada za kitwarika zote. Na ibada ya kwanza atakaoanza kutengenezwa ni ibada ya swala. Sasa ile akishamtoa uchafu Mwenyezi Mungu anamvisha nuru. Sasa akishamvisha nuru, anang'ara, anakuwa ana anwara, amekuwa mzuri huyu, anapepela tokupea. Mungu anakupeleka mpaka unakuwa kama Nabii Yusuf kwa uzuri. Nabii Yusuf alikuwa mzuri kwa sababu ni nuru imepamba ile. Qad utiya shatra alhusni kalqamari lailata albadri ala sairi alkawakib, unakuwa kama Yusufu kwa sababu ya nuru ile. Nuru imempamba mpaka amekuwa mzuri. Mtihani ulipofanywa na wanawake wa Misri, basi Zaliha ukapita mtihani kwamba atakajikosha na makosa anayoambiwa kwamba yeye anakwenda kinyume na yule Yusufu, ataka mambo ya uzinifu. Yusufu hawezi kukubali uzini, mtume wa Mungu yule hawezi kuzini. Sasa ikawa kama kuna tuhuma za wanawake wa Misri kumsakama Zalikha, unaona, kwa uzuri wa Nabii Yusufu walionao, Zalikha amevutiwa na akili. Sasa ikabidi awaite wanawake wa Misri. Kutoka wanawake wa Misri akawapa, akawaika katika mutaka. Mutaka ni mahali pa kuegemea, kama vile viti vya wenzetu kama vitanda, ukataka walala, ukitaka waegemea. Sasa wakapewa na visu na machungwa kugua. Halafu wakaambia ile barabara ziacheni wazi. Na Yusuf yumo ndani ya jumba la kifalme. Zalikha akamwambia Yusufu, hebu fanya kupita tu, fanya kupita tu. Akapita enda kwa taratibu. Wamepewa visu na machungwa, wague machungwa. Wanamwangalia Yusufu, wanajikata mikono yao kwa uzuri alionao kiumbe huyu, wanajikata mikono. Falamma raainahu, zama walipomuona, akbarnahu, wakamfanya mkubwa. Waqata'na aydiyahunna, wakaikata mikono yao. Alama ndio hizi, angalia viganja vyako vya mikono, ni kisu hicho. Watu wameacha kugua machungwa juu, wajikata mikono kwa uzuri wa Nabii Yusuf. Falamma raainahu akbarnahu waqata'na aydiyahunna qulna hasha lillahi ma hadha basharun in hadha illa malakun karim. Huyu si mwanadamu, huyu ni malaika mtukufu. Bwana, huyu ni mwanadamu lakini ni mzuri tu. Waliokuwa wazuri Nabii Muhammad na Nabii Yusuf. Lakini uzuri wa Nabii Muhammad haukumfitini mwanamke, uzuri wa Nabii Yusuf umefitini wanawake wa Misri. Tukaikiwa alama kwenye viganja, wamejikata visu kwenye viganja, ndio alama hizi zimeikwa. Mungu anaika kumbukumbu. Sasa ndugu zanguni, twendeni na ibada hizi za kitwarika vizuri. Niguse kidogo twarika nayo, kama nilivyosema, hivi ni vifungu vya habari. Kuna kitu kinaitwa twarika. Pengine watu wengi watakuwa wanaijua twarika, lakini pia kuna watu wengi hawajaijua twarika. Hatukatai, watu wengi wanaijua twarika ndio, lakini pia kuna wengi hawataijua twarika. Twarika kama inavyothibitisha ile ithbati alhaqiqia aya, wa an law istaqamu ala tariqa la asqainahum ma'an ghadaqa, kwamba lau watu wangesimama vizuri juu ya kuzijenga hizi twarika, basi tungewanyesheleza maji ya tamu, manake tungewaletea neema nyingi sana kwa sababu ya kuisimamisha twarika.
Twarika hii ambayo naigusa kuizungumza ni twarika ambayo yasluku ila Allah, inampeleka mtu kwa Mungu. Ukishika twarika hii moja kwa moja mpaka kwa Mungu, ndio twarika hii inayozungumza. Twarika zimekuwa nyingi, kuna Kadiri, kuna Shadhili, kuna Dandarawi, kuna Raziki, kuna Alawi. Zote ni twarika hizi. Alawi ni hii ya madufu na kasida hii. Tarika kila utakayoishika katika hizo, basi ujue yasluku ila Allah, inakupeleka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo hakuna haja ya kuchelewesha mambo. Tafuta genge moja katika magenge ya tarika, ujitie humo, ufuate. Ukiwa wataka Kadiri ingia, ukiwa wataka Raziki ingia, ukitaka Dandarawi ingia, ukitaka Alawi. Wengi tuko katika tarika hii ya Alawi, tarika hii ya madufu na kasida. Hizi ni tarika za watu za kina Habshi Ali na kina Jafari, ndio maana nikamtia Jafari hapa na wengine na wengine na wengine. Kwa hiyo katika tarika hizi tafuta tarika moja wapo uingie, insha Allah taala. Mwenyezi Mungu anaweza akakutengenezea akhira yako ikawa nzuri, kwa sababu tarika zimebebwa na mabwana watukufu hawa. Na pia katika kuizungumza hiyo tarika kuna kitu kinaitwa kilma. Kilma, kuna kilma maalum kinachowakusanya watu katika ibada za kitwarika, na huo ndio ufalme wa Qur'ani wa Mtume Muhammad, ndio huo huo. Kuna kilma maalum ambacho kinawakusanya watu katika ibada za kitwarika. Kilima chenyewe kinaitwa la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Hutokubaliwa kuingia katika twarika mpaka useme kilima hiki la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Angalia kilima hiki ni kikubwa sana. Mungu kakiita kilimatu tauhid. Hiki ni kilima cha tauhid. Mtu utokubaliwa wewe kuingia katika ibada za twarika, lazima ufaane na kilima hiki tauhid, useme la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Halafu Mungu kakiita kilimatu da'wa, kilima cha da'wa, kilima cha kuwaita watu kuja kwa Mungu, ndio kilima hiki cha la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Halafu Mungu kakiita kalimatullahi hiya al-ulya, kilima, tamko la Mungu hili ambalo liwe juu, tamko hili halikaliwi juu na kitu kingine, ya'lu wala yu'la alayhi, lakaa juu halikaliwi juu na kitu kingine. Halafu kilima hiki Mungu kakiita kalimatun tayyiba, kalimatun tayyiba kashajaratin tayyiba asluha thabitun wa far'uha fi samai tu'ti ukulaha kulla hini bi'idhni rabbiha wa yadribu Allahu al-amthala lin-nasi wallahu bikulli shay'in alim. Kakiita Mungu kalimatun tayyiba kwamba ni tamko zuri sana, kashajaratin tayyiba, ambalo amelifananisha kama mti mzuri. Hebu tutafuteni hapa duniani miti mizuri yenye kuzaa matunda. Mimi nimeona mmoja wapo ni shajaratun nakhli, ni mtende. Mtende ni mti mmoja katika miti mizuri. Mti huu umebarikiwa, Mungu amekuika mti huu bara la Arabuni, ndiko kuliko na miti hii mitende na matunda yake mazuri sana. Ukila tende wala utafurahi. Na wale Waarabu wanafanya vyakula kabisa tende. Tende ni matunda, ni chakula Mungu alichokibariki, amekiika bara la Arabuni tende zile, lakini na sisi pia zaletwa humu zikatufikia. Kwa hiyo tufananishe kama huu mti, huu mtende manake. Sasa unaposema hiyo la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, ambalo ni tamko zuri hilo, basi pia umeleta mti uliokuwa mzuri kwa kusema tamko hilo la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, ambaye tamko zuri ni kama uliyeleta mti au uliopanda mti mzuri sana, kama vile mti wenyewe mtende, ambao mtende huo asluha thabitu, shina lake limetulizana katika ardhi, wa faruha fi samai, na matawi yako mbinguni. Itakuwa kama umeleta mti huo. Angalia umadhubuti wa tamko huo, ukalisema ni kama ambaye umepanda mti au umeleta mti mzuri, asluha thabitu, shina liko kwenye ardhi, wa faruha fi samai, matawi yako mbinguni.
Tuti ukulaha kulla hini, natoa chakula chake kila wakati baada wakati, biidhni rabbiha, kwa idhni ya bwana wake. Tuti ukulaha biidhni rabbiha wayadribu Allahu al-amthala linnasi wallahu bikulli shay'in alim. Mungu anapiga mifano kuwapigia watu, na Mungu kwa kila jambo ni mwenye kujua. Tamko hili wameletwa mitume 200,000 au 124,000, tukiwachanganya anbiya na mursalun, 200,000 au 124,000, waje walisimamie tamko hili na walitangaze tamko hili na waisimamie twarika, wajenge na udugu wa kitwarika. Mtume ya kwanza aliyetumwa na Mungu kuja kulitangaza tamko hili na kujenga twarika na kusimamia ibada za twarika, mtume wa kwanza aliyetumwa kuja fanya kazi hiyo ya da'wa hiyo ni Nabii Nuhu alayhi salam. Nakumbuka Nuhu ndio awwalu rusul, ndiye mtume wa kwanza kwa ajili ya kuja fanya da'wa.
Naam.
Ama si mtume wa kwanza kwa utaratibu wa kuletwa. Utaratibu wa kuletwa ni Adam, halafu ndo anakuja Nuhu. Lakini kwa utaratibu wa kuja fanya kazi ya da'wa na kufanya ile tauhidi, kusimamia tauhidi na da'wa na kujenga udugu wa kutarika, mtume wa kwanza alikuja fanya hii kazi hiyo Nuhu. Sasa Mungu anamwambia Nuhu, Nuhu, mimi nakumbuka niliangalia jina hili la Nuhu katika kitabu kinaitwa Ibn Kathir, kitabu kikubwa sana kiilaleni na kimechangua sana. Nikalitazama hili tamko la Nuhu hili, Nuhu ni kitu gani? Nuhu alilieleza vizuri sana, akasema Nuhu ni niyah, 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 maana ni ali sauti, niyah sauti, ni sauti ya juu, sauti kali, manake ali, sauti ali, sauti ya juu sana, kwa sababu Nuhu Mungu alimpa afya, alimpa afya Nuhu akaenda katika ardhi, amekita sawa sawa ardhi, ana nguvu, ana afya. Akizungumza dawa hahitaji spika, sauti yake tayari ishakuwa dawa. Ndio maana Mungu akamuita Nuhu, jina lake yule aitwa Abdallah, lakini Mungu alimuita jina la lakabu la Nuhu kwa sababu ya ile sauti yake kali. Nuhu ni niyahi sauti, sauti ya juu sana, ali sauti, sauti ya juu. Mungu amwambia inna arsalna nuhan ila qaumi, sisi tumempeleka Nuhu kwa kaumu zake. Ana anzir qaumak, nenda kawaonye kaumu zako, min qabli an yatiyahum adhabun alim, kabla haijawajia adhabu yenye kutia uchungu. Hebu tukaeni tupafikirie hapa. Mungu amwambia Nuhu, mja wake Nuhu ambaye amemwita abdan shakura, mja mwenye kushukuru sana, anamwambia nenda, inna arsalna nuhan ila qaumi, sisi tumempeleka Nuhu kwa kaumu zake. Ana anzir qaumaka, nenda kawaonye kaumu zako, min qabli an yatiyahum adhabun alim, kabla haijawajia adhabu yenye kutia uchungu. Sasa mbona kuna adhabu yenye kutia uchungu dhidi ya kaumu wa Nuhu? Kuna mambo gani hapa katikati? Kuna matatizo gani hapa katikati? Mungu hasemi jambo ila kuna jambo. Kuna uchafu gani hapa katikati? Mbona Mungu amwambia Nuhu, inna arsalna nuhan ila qaumi, sisi tumempeleka Nuhu kwa kaumu zake. Ana anzir qaumaka, nenda kawaonye kaumu zako, min qabli an yatiyahum adhabun alim, kabla haijawajia adhabu yenye kutia uchungu. Pana uchafu umerundikana hapa kwenye ardhi ya Nabii Nuhu. Na hizi ibada za kitarika kazitaki uchafu, swala kaitaki uchafu. Manake hizo ibada Mungu ni mwanamtengeneza mwanadamu humo. Ayahsabu linsanu an yutraka suda, huachi manake watengenezwa, huachiwi wewe mpaka waingia Firdausi. Sasa ibada hazitaki uchafu. Mwenyezi Mungu hata hii ardhi pia kataki uchafu, usiitapakaze uchafu hii. Sasa mbona wewe Nuhu hapa kwenye kaumu zako, kwenye ardhi yako pana uchafu mwingi umerundikana, pana masanamu, pana mizimu, pana uchafu chungu nzima. Mwisho ya uchafu ni mizoga ya makafiri, pia ni uchafu huo.
Sasa uchafu huo unahitaji kusafishwa. Mungu anahitaji kusafisha ardhi yake, kuondosha uchafu. Mungu anataka usichafue, usiwe mchafu. Wewe unatakiwa utengeneze, utiwe nuru, na wala ardhi yangu pia usiitie uchafu. Wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha, msije mkaitia uchafu ardhi yangu baada ya kutengenezwa na mitume hii. Sasa ni kwamba palikuwa na masanamu, palikuwa na mizimu, palikuwa na mizoga ya makafiri. Vitu hivyo vyote vilikumbwa na tufani, vikaenda vikatupwa kwenye bahari huko, kushafisha ardhi kwamba hatutaki uchafu sisi. Sasa utaona kwamba Nuhu ameifanya kazi hiyo ya dawa. Mungu asema falabisa fihim alfa sanatin illa 50 ama fa akhadhahum tufanu wa hum zalimun. Mungu anasema falabisa fihim, akakaa Nuhu kwa watu hao alfa sanati, miaka alfu, illa 50 ama, ila miaka 50 tu, maanake amekaa miaka 950, miaka 950 amwaga dawa tupu Nuhu, miaka 900, dawa miaka 900 ni nyingi sana. Amewapata watu 80 tu ndio waliokoka, waliokubali kutauhidi, wakakubali twarika na udugu wa twarika, watu 80. Waliobaki wote wamekufa makafiri, wamekufa na tufani ya Nuhu alayhi salam. Unaona hata mwanawe pia Kanaani amekufa kafiri, hakukubali tauhid wala twarika wala nini, amekufa kafiri katika tufani ya Nuhu. Nuhu amesema mpaka ametokea, mwana hakukubali. Ya bunayya irkab ma'ana wala takun ma'al kafirin. Qala sa'awi ila jabalin ya'simuni min al-ma'i. Angalia mwana anavutana na babake. Qala la asima al-yawma min amri llahi illa man rahima wa hala bainahuma al-mawj fakana min al-mughraqin. Ya bunayya, mtoto wangu, mwanangu, irkab maana, panda humu ndani ya jahazi pamoja na sisi, wala takum ma'al kafirin, wala usiwe katika pamoja na makafiri. Angalia mwana huyu Kanaani bin Nuh, mtoto wa Nabii Nuh. Qala sema saawi ila jabal, nitakwenda kwea kule juu ya jabali, ncha ya jabali, yasimuni min almai, anihifadhi na maji, maji katofika kule. Baba yake amwambia la asima alyawma min amri llahi illa man rahima, hakuna atakayehifadhika na adhabu ya Mungu ila yule aliyemuonea huruma, na huyo aliyekuwa amemuonea huruma atakuwa ndani ya jahazi hili au meli hii, sijui mashua, meli, atakuwa ndani ya humu. Huyo ndiye atakayekuwa amemuonea huruma Mwenyezi Mungu. Aliyekuwa katokuwa humu atakwenda na maji, atakwenda na gharika. Asema hapana, maji kayafiki kule. Ikawa Nuhu ngoja azungumze na Mungu subhanahu wa ta'ala. Mitume wanasiri, wanaona mbali. Kwa nini huyo bwana kupingana? Mimi namueleza maneno fasahia ya fasaha, hayana mushkeli, lakini twapingana mbona? Mungu amwambia, Nuhu amwambia Mungu, umeniambia nitengeze jahazi ya Rabbi, halafu nichukue ahali wangu niwatie humo, na huyu mahali na huyu mwana ni mmoja katika ahali zangu, mbona twapingana kata kiingia ndani ya jahazi hili? Mungu amwambia laisa min ahlika innahu amalun ghairu salih fala tasalni ma laysa laka bihi ilmu inni a'idhuka an takuna min aljahilin. Asema laisa min ahlika, si katika jamaa zako huyu, innahu amalun ghairu salih, huyu ana amali sio kwa nzuri. Kwa hiyo fala tasalni ma laysa laka bihi ilmu, usije ukaniuliza tena Nuhu jambo ambalo huna ujuzi nalo. Inni a'idhuka an takuna min aljahilin, mimi nakuaidhi kama wewe katika wajinga, huyu si katika hali zako na atakufa na gharika hii. Nuhu akawa hana la kufanya, mtoto ameangamia, amekufa na gharika. Watu chungu nzima hawakutaka tauhidi, wamekufa na gharika. Ukitizama uchafu huo kama ulikuwako uchafu huo, tazama tena dua ya Nabii Nuh. Nabii Nuh amwambia Mungu, rabbi la tadhar ala al-ardi min al-kafirina dayyara innaka in tadharhum yudillu ibadak wala yalidu illa fajiran kafara.
Rabbi ighfirli wa liwalidayya wa liman dakhala baitiya mu'minan wa lilmu'minina walmu'minati wa la tazidi dhalimina illa tabara. Angalia na hii dua ya Nabii Nuh, amwambia Mungu, Rabbi la tadhar ala al-ardi min al-kafirina dayyara, usiache katika hii ardhi kwa hawa makafiri hata majumba yao yaangamize, vizazi vyao viangamize, nasaba, vitu gani, majumba vyote angamiza hivyo. Kwa nini? Mbona dua ni kali? Kule kuna tahdidu min Allah, makemeo ya Mungu kwamba awakanye mtume kabla haijawajia adhabu yenye kutia. Na huku kwenye dua pia mbona kuna ukali wa dua, la tadhar ala al-ardi min al-kafirina dayara, usiache hata katika ardhi hii miongoni mwa hawa makafiri majumba yao, nasaba zao, vizazi vyote angamiza hivyo. Kwa nini? Mbona dua kali? Wanamwambia Mungu, innaka intadharhum yudhillu ibadak, sababu hawa kama utawaacha watawapoteza waja wako wazuri hao. Innaka intadharhum yudhillu ibadaka wala yalidu illa fajiran kafara, wala utakapowaacha wao, innaka intadharhum, utakapowaacha wao, yudhillu ibadaka, watawapoteza waja wako wazuri. Yudhillu ibadaka, watawapoteza wako waja wako wazuri. Kwa hiyo hawa wote usiwaache waangamize. Innaka intadharhum yudhillu ibadaka wala yalidu illa fajiran kafara, wala hawatozaa ila atakuwa ni mbaya sana, kafara, kafiri mkubwa sana. Kwa hiyo waangamize kabisa. Ndiyo, lakini dua kali Nuhu hii, kwa sababu hao hao makafiri ndio taraji wao kuwa Waislamu. Huyo Mtume Muhammad si hao hao makafiri, hata Sayyidina Umar alikuwa kafiri pia, lakini kesha akajasilimisha na sura inaitwa Taha, ma anzalna alayka alqur'ana litashqa, na wengine na wengine. Kwa hiyo dua ni kali, lakini kwa ukali wa dua kwa sababu ya uchafu uliorundikana, mizimu na masanamu na mizoga makafiri, vitu hivi vyote vilikumbwa na tufani. Kadhalika pia katika kwamba naendelea kama mwisho mwisho kutaka kumalizia, ni kutaka kusema hizi ibada za kitwarika, ndugu zanguni, ndugu zanguni, hizi ibada za kitwarika, tafadhali kusiwe na ibada zinabughuziwa au kusiwe na ibada zinapigwa vita. Tafadhali upande huo tuepuke kabisa. Ibada zote zafaa na ibada zote ziogope, kwa sababu mna nuru yatembea humo ndani ya ibada, na wala wewe hutojua hiyo nuru yaingilia kwenye ibada gani. Maana ibada ndio hizi hizi zifanyazo. Ama twajua tu kwamba ibada ya kwanza ni swala, lazima kwanza nuru itaanzia huko kwanza, alafu itateremka kwenye ibada nyingine. Sasa usidharau ibada, huenda hiyo idharau ndiyo hiyo ambayo Mungu aitia nuru ikufae wewe. Usidharau ibada. Kifupi kwanza ni hivyo. Halafu nyingine nataka nimzungumze Mtume kidogo na Sheikh Jaafari kidogo, halafu itakuwa ndio mwisho, nimefika akhiri maudhui, ndio mwisho wa maudhui yangu. Nikamzungumza Mtume kidogo. Mtume sallallahu alaihi wasallam, katika kumfuata huyo Mtume Muhammad, manake naona kuna watu wanapinga pinga kidogo mtume huyo, aidha akapinga mambo ya maulidi nini, lakini mimi kwa upande wangu nilivyozingatia maulidi nimezingatia ni kule kumswalia sana mtume, ndio maulidi. Huu ni upande wangu mimi, ikiwa wafuata haya, ikiwa kutaki haya, lakini mimi nimetambua kwamba maulidi ni kule kumswalia sana mtume, ndio maulidi. Kwa sababu gani? Kwa sababu kama ingelikuwa hakuna kumswalia sana mtume ndani ya maulidi, basi kusingekuwa na maulidi. Na muda kuna maulidi, basi lazima kuwe na kumswalia mtume sana ndani ya maulidi. Kwa hiyo mimi nimezingatia maulidi ni kumswalia sana mtume. Sasa umenifuata haya, umekataa haya. Sasa katika huku kutaka kumweleza mtume, naeleza mambo matatu tu basi, lakini ni makubwa sana mambo matatu haya nitakayoeleza. Jambo la kwanza nalolieleza, umpende sana Mtume Muhammad, mpende sana mtume wako Muhammad, mpende sana.
Mtume sallallahu alaihi wasallam, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, katika huko kumpenda sana Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, iko hadithi ya Mtume hapa ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam anatueleza sana hii hadithi ya kumpenda sana Mtume. Nasemaje pana mwana wanaanzia pale. Sasa Saidina Umar pia akasema mimi nakupenda sana kuliko kitu chochote kile.
Mwana baina salati,
Ipo kidogo kile, nampenda sana Mtume sallallahu alaihi wasallam. La yu'minu ahadukum. Ishaipata. Mtume asema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min nafsihi wa waladihi wa walidayhi wan nasi ajma'in. Hebu pasikize vizuri hapa. Mtume asema la yu'minu ahadukum, haikamiliki imani ya mmoja wenu. Imani hii ni si hii imani ya mtume billahi wa malaikatihi wa kutubihi, lakini imani hiyo hiyo mtume akuingilia nayo, akwambia nayo hiyo kaikamiliki mpaka unifuate hivi ninavyokuambia. La yu'minu ahadukum, haikamiliki imani ya mmoja wenu hata akuna, mpaka niwe mimi Mtume Muhammad ahabba ilaihi, napendeza sana kwa mtu huye. Sikilize mtume huye, ahabba ilaihi, napendeza sana kwa mtu huye, min nafsi, kuliko nafsi yake, wa waladihi, na watoto wake, wa walidaihi, na wazazi wake, wanasi ajmaina, na watu wote. Hii ni hadithi sahihi, iko katika Sahihi al-Bukhari, hadithi sahihi, haina mushkil. Umpende sana mtume kuliko nafsi yako na kuliko watoto wako na kuliko wazazi wako na kuliko watu wote wa duniani. Akatokea mtu mmoja anaitwa Saidina Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, raisu sahaba, rais wa masahaba wote huyu. Akamfuata mtume akamwambia, inni uhibbaka ya Rasulallah min kulli shay'in illa nafsi allati baina jambayya. Maneno haya nimepata katika kitabu kinaitwa Dalailul Khairat, dalili nyingi za kheri mule, manake kina utaratibu wa kupanga zile salatu ala nabii. Kumepangwa swala humo, kuna swala salatu Ibrahimia, salatu Nurania, salatu Nurania, salatu Ibrahimia, salatu Naria, salatu Ibn Mashishi. Zimepangwa salatu Ibn Mashishi, salatu Naria, salatu Nurania, salatu Ibrahimia. Zimepangwa kwa ahzab, kwa vifungu.
kitabu cha Sheikh Jadid.
Hizbu yaumi sabti, hizbu yaumi al-ahad, hizbu yaumi ithnain, hizbu yaumi al-arbi'a, hizbu yaumi al-arbi'a, hizbu yaumi al-khamis, hizbu yaumi al-jumaa. Kwa usbu'i, kwa zile wiki saba, siku saba zile usbu'i, kwa wiki saba, kwa kila siku ina swala zake. Sasa maneno haya nimeyapata katika kitabu hicho Dalailul Khairat. Mtume Umar amwambia Mtume, mimi nakupenda sana kuliko chochote, ila hii nafsi yangu iliyo katika mbavu zangu hii naipenda sana kuliko wewe. Mtume akamwambia sahaba huyo, sahaba wake Sayyidina Umar, akamwambia nenda katengeneze imani yako vizuri ya Umar, bado imani haijakamilika, haijakaa sawa hii, nenda kaitengeneze. Akaenda akatengeneza imani yake Sayyidina Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu. Akaja tena kwa Mtume akamwambia, inni uhibbaka ya Rasulullah min kulli shay'in hatta nafsi allati baina jambayya, mimi nakupenda sana Mtume wa Mungu kuliko chochote kile, mpaka hii nafsi yangu iliyo mbavuni mwangu siipendi sana kuliko wewe. Mtume hakumchelewesha, akamwambia alana tamma imanuka ya Umar, alana tamma imanuka ya Umar, hivi sasa imani yako imetimu sana Umar, imetimu sasa, imekaa sawa. Sasa kwanza uanze kumpenda sana Mtume kama alivyoanza huyu kumpenda sana Mtume Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu anhu.
Sasa mtu mwingine anaweza akasema, mbona mwampenda sana, mwampenda sana. Jamani, hapa penye kumpenda sana Mtume ndio msingi wa imani. Imani itaanzia kupenda sana jambo la kheri. Man ahabba shay'an akthara min dhikri, anayependa jambo sana atalisema sana, atalitajataja sana. Msingi wa imani unaanzia kwenye kupenda sana. Hayo, mpende sana Mtume. Tukimfuata yule nani sahaba wa Mtume aitwa Ukasha bin Muhsin, ana habari ndefu, lakini nitamzungumza kwa mukhtasari. Yuko sahaba mmoja aitwa Ukasha bin Muhsin, amepata pepo ya Firdausi kwa kumpenda sana Mtume tu, maana alikwenda mpaka akabusu paja la Mtume. Habari zake ziko katika kitabu kinaitwa Durratun Nasihin. Lakini mjue tu kwamba kumpenda sana Mtume pia kuna maana, kumempa pepo sahaba huyu Ukasha bin Muhsin radhiyallahu anhu. Ukiangalia katika wale asma ya Ahlul Badr al-Kirami, angalia mlango wa aini wa harfu la aini, utamkuta wa Sayyidina Ukasha bin Muhsin al-Khazraji radhiyallahu anhu. Amekufa vita vya Badri, amepata pepo kwa kumpenda sana Mtume. Ana kisa amepata kubusu paja la Mtume. Habari zake ziko katika kitabu kinaitwa Durratul Nasihin. Kupenda sana kumemsaidia Abi Lahab. Abi Lahab baba yake Mtume sallallahu alaihi wasallam ameitwa Abi Lahab, baba ya mijali ya moto, manake ule uso una mitirazi ya moto. Abi Lahab huyu si Islam, ni kafir. Imekuja nasu sarih, uwazi ulio wazi wazi kumtaja kwamba Abi Lahab ni kafir. Tabbat yada Abi Lahab wa tabba ma aghna anhu maluhu wa ma kasaba sayasla naran zata lahabi wa imra'atuhu hammalata al-hatabi fi jidiha hablum min masadi. Na katika shingo yake ana kamba ya ndifu, manake alikuwa akishirikiana na mkewe Ummu Jamil, anakuwa maji miba yale anayatia, anayasokota kwenye kamba ya ndifu ya mitende, alafu anafanya koja, anavaa. Wanakwenda kwenye njia pita Nabii Muhammad, wanamwaga mwaga miba, ila mtume akipita akitana miba. Sasa nasu swarihi imekuja kumzungumza yeye na mkewe Ummu Jamili, wote finari, wenda motoni, wamekufa makafiri yao. Sasa alipozaliwa Mtume siku ya Jumatatu, ana kijakazi kinaitwa Suwaibatul Islamia. Kile kijakazi kikenda kikampa bishara njema bwana wake yule Abu Lahab, akamwambia ndugu yako Abdullahi amezaa mtoto wa kiume hana mfano ndani ya dunia, mtoto mzuri hana mfano katika dunia. Basi Abu Lahab akapata furaha kubwa pamoja na ukafiri wake, akamwambia umenipa bishara njema ya kunifahamisha kwamba nani ndugu yangu Abdullahi amezaa mtoto wa kiume aitwa Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, na mimi nakwambia fa anti hurra, kuanzia sasa hivi uko huru kumtuma tena. Halafu nenda ukamnyonyeshe hayo maziwa yako, ukamnyonyeshe binamu wangu kule maziwa yako. Suwaiba akafuata akachiwa huru, akaenda mnyonyesha Mtume Muhammad. Katika waliokuwa wamemnyonyesha Mtume Muhammad akiwemo Suwaibatul Islamia. Sasa huyu Abi Lahab alikwenda na umri wake, alafu alikufa. Alipokufa Mtume sallallahu alaihi wasallam alimuona baba yake huyo, akamwambia Mtume, wewe Abi Lahab umekufa kafiri, huku silimu, ukoje huko akhera wewe? Manake umekufa kafiri. Asema mimi finnari, ni ndani ya moto tu, tena ninatembezwa nyangwa saba, mara napelekwa kwa huu nachomwa, napelekwa wangwa huu napelekwa, basi nachomwa tu, tena niko kati darakati nirania, katikati ya moto nipo nachomwa tu. Basi lakini tu Mwenyezi Mungu amenisaidia kitu kimoja. Amwambia Mtume moto ndani ya usingizi ule, akamwambia mimi ninapata kukhafifishiwa adhaba kila siku ya Jumatatu, naondolewa katikati ya moto na iko huku chambwe chambwe ya moto. Halafu napata kunyonya maji dole gumba ile, napata maji nikanyonya Kwa sababu ya kukufanyia mapenzi yale nilikufanyia, Mtume Muhammad, nilikufanyia mapenzi wewe, nikamwambia Suwaiba akakunyonyeshe na nikamwacha huru. Mapenzi yale ndio Mungu ameyapatiliza, napata kunyonya dole gumba maji, halafu nakhafifishiwa adhaba, badala ya kuikwa kwenye katikati ya moto darakati nirania, na iko huku chambwe chambwe ya moto. Wanazuoni wa salafia na khalafia wakasema hivi, ikiwa huyu Abi Jahal ni kafir na imekuja nasu sarihu kumtaja wazi wazi kwamba Abi Lahabi na Ummu Jamili ni makafiri wenda motoni, sasa akhafifishiwa adhaba na anapata dole gumba kunywa maji kwa sababu ya kumpenda Muhammad na kumpeleka yule Suwaiba ndio mnyonyesha kule. Asema sasa itakuwa vipi hali ya mtu aliyekuwa ni Muislamu? Angalia vipimo vya wanazuoni wa salafia. Itakuwaje hali ya mtu aliyekuwa ni Muislamu, si kafiri, ni Islamu yeye, halafu akatengeneza maulid, fasanaa maulid nabii, akatengeneza maulidi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, akawaita watu wakaja wakula vyakula, pilau zile akawapa wakala. Wanazuoni wasema huyu mtu huyu twamuika wapi huyu? Ikiwa Abi Jahali amepata kunyonya maji kwenye dole gumba na kuhafifisha adhabu, naye ni kafiri huyu aliye Islamu, kwa kufanya haya twamuika. Wamekata judgment wanazuoni wakasema fama jazau illa aljanna, huyu kana malipo ile atiwe peponi tu basi. Hayo ni katika kuzungumza kidogo mukhtasari wa mahaba, kumpenda Mtume. Sitaki kuzungumza sana. Halafu jambo la pili, umswalie sana Mtume, umswalie sana Mtume sallallahu alayhi wasallam, umswalie sana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Asema la yaridanna ala hawdi aqwamu ma a'rifuhum illa bikathrati salati alayya. Mwangalie maneno ya Abul Qasim haya kwamba la yaridanna ala hauli, watakuja juu ya birika langu la maji kufuata maji. Ilo birika ni kubwa, sio kama birika zetu hizi. Zile glasi za kunywa maji zina hesabu ya nyota, aidha za nujum, hesabu ya nyota zilivyo nyingi zimetapanywa kwenye mzunguko wa birika lile. Sasa Mtume asema la yaridanna, maji hayo yametotwa katika mto Kauthar. Sasa la yaridanna ala ardhi, watanijia juu ya birika langu la maji aqwamu, watu wengi. Asema Mtume ma aarifuhum, hata wengine siwafahamu ni kina nani, lakini illa bikathrati salati alayya, lililowafikisha ni kule kumswalia sana, ndio walifikisha huko. Uka maji yake wanasema ni meupe sana kushinda maziwa na yatamu sana kushinda asali. Ukipata kama katra, katra ni kama glasi moja ya maji, basi una katika kiu pale pale, na ukishakunywa maji hayo moja kwa moja mpaka peponi. Jambo la tatu nalolimalizia kumzungumza huyu Mtume, alafu nitamgusa Jaafari kidogo basi. Jambo la tatu katika kumzungumza huyu Mtume naye ni kwamba mimi nimempata kasida moja inaitwa isemwa Alfasallallahu ala zaini lwujud man sakan tiba wa khayam fi zarud. Lakini niliangalia huku huku awakhiri al-abyat, mwisho wa beti hizo, akasema huyo shekhe, beti hiyo imenitosha. Asema laisa li fi laili ma arju wasila ghairu Taha al-Mustafa zainul wujud, kama kwamba atueleza hapana kwangu mimi katika kuweza kuifikiria hiyo njia ambayo itantia pepo ya Firdausi na kukaa na Mtume Muhammad na kupata pepo na kuwa naye Mtume Muhammad humo katika pepo hiyo ya Firdausi. Hakuna njia itakayonifikisha huko kwenye pepo ya Firdausi na Mtume Muhammad ghairi Taha al-Mustafa, isiyokuwa kumwandama huyu huyu Taha al-Mustafa zainul wujudi, pambo la duniani. Yaani inatakiwa umpende sana Mtume, halafu umswalie sana, halafu umuandame vile alivyokwenda mpaka uingie naye pepo ya Firdausi pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Halafu jambo jingine namgusa kidogo Sheikh Jaafari, itakuwa ndio mwisho wa maudhui yangu. Huyu ni shekhe wa twarika, na shekhe huyu Ametusaidia sana kumwelezea Mtume katika kitabu cha Maulidi ya Barzanji. Ameieleza sana nuru iliyokuwa imemzagaa Mtume, ameieleza sana nuru iliyomo katika nyumba ya Mtume. Lakini mimi nazungumza ile nasaba tu ya Mtume basi aliyoizungumza Sheikh Jaafari. Sheikh Jaafari katika kitabu chake Barzanji ameizungumza nasaba ya Mtume, asema nasabun tahsibu al-ula bihlahu qalladatha nujumaha al-jawza'u habadha iqdu sududin wa fakhar anta fihi al-yatimatu al-asma'u wa akrim bihi min nasabi taharahu Allah ta'ala min sifa'i al-jahiliya أورد الزين العراقي وارده في مورده الهني وروى حفظ الإله كرامة لمحمد آباءه الأمجاد صونا الاسم تركوا السفاح فلم يصبهم عار من آدم وإلى أبيه وأمه سرات سرى نور النبوة في أسارير غررهم البهية وبدر بدره في جبين جده عبد المطلب وابنه عبد الله. Asemaje Sheikh Jafari katika nasaba hii ya Mtume? Mashekhe wa madhi huyo, wako wengi mashekhe wa madhi, si Jafari peke yake. Kuna Habshi Ali Samsu Durari kitabu chake Kidani cha Lulu, na huyo Jafari ni Barazanji hii na Maulidi ya Nuni, yani zote ni Barazanji mbili hizo za Jafari na wengine na wengine. Asema hivi, nasabun, hiyo nasaba ya Mtume, tahsibul ula, utauvani utukufu, qalladatiha, umevisha utukufu huo, nujumaha, nyota zake, aljauzau, jauzao, katika kule mbinguni. Jauzau ni nyota kubwa ambayo ina mwanga mkali, baraq, ina mwanga mkali sana, iko mbingu ya saba, ina mwanga mkali kiasi zile nyota zilizokuwa zimezunguka zote zimepata nuru kwa nyota ile. Ana maana kwamba ile nyota ile ndiye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na zile nyota zingine ndo ajdadi nabii, ni wale babu zake Mtume, wamepata utukufu kwa sababu ya Mtume. Wa idha sakhara lilahu nasa lisaidi fa innahum suada. Sheikh Muhammad Busiri akasema wa idha sakhara unas, idha sakhara Allahu nasa lisaid, akiwadhalilisha Mungu watu kwa mtu mwema, basi fa innahum suada, hakika hawa waliodhalilishwa nao ni watu wema. Sasa nyota ile ndio Mtume Muhammad. Sasa na zile nyota nyingine ndio wale mababu zake Mtume Muhammad ambao wamevishwa nuru na utukufu kwa sababu ya Mtume Muhammad. Akaendelea kusema Sheikh Jafari, habadha, kinapendeza sana hicho iqdu sudadi, kidani cha ubwana, wa fahari, na fahari. Ina maana pia nasaba ya Mtume imenasibishwa kama na kidani. Tunaweza kusema pia inaweza ikanasibishwa kama tasbih, kwa sababu hili jumba kubwa tunaloliona, huyo ndiye Mtume Muhammad, lakini hizi tumba nyingine zote ni wale nasaba zake, babu zake, wale wote wale ndio wao wapata utukufu na nuru kwa sababu ya Mtume Muhammad, ndio ile tumba hii. Kwa hiyo habadha, kinapendeza sana kile hicho ikdu surud, kidani cha ubwana, wa fahari, na kafahari. Anta, wewe Mtume, fihi, ndani ya kidani hicho, alyatimatul asmau, ndio tumba la kati la kuhifadhiwa, ndio hile hapa. Wa akrim bihi, ni utukufu ulioje wa nasaba hiyo, min nasabi, nayo ni nasaba, taharahu Allah, Mungu ameitoharisha, min sifai jahiliya, uchafu ule wa kijinga wa kikafiri na nini na uchafu wa kikafiri, sifai jahiliya, mauzinifu yale na uchafu wa kikafiri na nini, umetoharishwa na mambo na uchafu huo. Habadha iklu suladin wa fakhari anta fihi alyatimatu lasmau wa akrim bihi, ni utukufu ulioje wa nasaba hiyo, min nasabi, nao ni nasaba, taharahu Allah, Mungu ameitoharisha, min sifai ljahiliya, na uchafu wa kikafiri ule.
Aurada Zainu.
Aulada Zainu al-Iraqiyu, ametuletea huyo Zainu al-Iraqiyu. Manake Zainu al-Iraqiyu ni mwanachuoni wa Iraq anaitwa Zainu al-Iraqiyu.
Aurada zainu liraqiyu waridahu, njia yake fi mauridihi lhaniyi warawa, katika njia yake aliyoipokea na iliyokuwa ni nzuri. Hafidha lilahu, Mungu amahifadhi hao, karamatan li Muhammadi, kwa ajili ya utukufu wa Mtume Muhammadi, abaahu lamjada, baba zake waliokuwa ni watukufu. Sauna lismihi, kwa kuhifadhi jina la Mtume. Taraku sifaha, wameacha zina. Falam yusibuhum, haikuwakurubia wao zina. Min adamin, tangu kwa Adamu, wa ila abihi, na kwa baba yake, wa ummihi, na mama yake. Salatu sara, hao ni mabwana. Tara nuru nubuwa, imekwenda nuru ya Mtume. Fi asariri ghurarihim albahia, katika michilizi ya majapa yako matukufu yale. Abadara badruhu, umedhihiri mwezi wa Mtume. Fi jabini jaddihi, katika bapa na uso la babu yake Abdul Muttalibi, Abdul Muttalibi, wabnihi, na mwanawe Abdullahi, Abdullahi. Kidogo nimezungumza mizunguko ya ufalme wa Qur'ani aliyopewa Mtume, ndio haya niliyozungumza. Inshallah Mwenyezi Mungu ayajalie majambo haya aliyozungumza ya wakae Waislamu na wayashike vizuri na wayahifadhi na wayafanyie kazi insha Allah taala. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Kwa kweli mwenye macho haambiwi tazama, na mwenye masikio haambiwi sikia. Kuna msemo